Ya kwenda mbinguni na familia zetu. Haleluya. Mambo mengine mwisho. Na huu wimbo utakuwa ndio wimbo ambao tutakaoimba wakati wa sherehe za graduation. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa aushike kichwani. Sio wimbo wa kuimba kwa karatasi. Karatasi ni leo mwisho. Kesho kutwa najipange vizuri, kumbuka mkutano wetu iko live. Kwa hiyo kila mmoja aliyoko huko na yeye na wewe simama, simama. Na hiyo fundi mitambo wetu atatuanzishia na tutaendelea pamoja.
Tutakwenda mbinguni na familia zetu, watoto pia vijana nao wazee wetu, kwa jina la Yesu Mkombozi wetu atupaye kushinda. Asante, asante Mungu, asante Baba kwa kutupatia familia. Leta amani na upendo, twende mbinguni na familia zetu. Kanisa lililo imara ni kwa sababu ya familia imara. Ndoa zilizo imara ndizo zitakazokwenda mbinguni. Bwana, tufundishe kutunza familia zetu, twende nazo mbinguni. Asante, asante Mungu, asante Baba kwa kutupatia familia. Leta amani na upendo, twende mbinguni na familia zetu. Asante, asante Mungu, asante Baba kwa kutupatia familia. Leta amani na upendo, twende mbinguni na familia zetu.
Hawa wanakwaya hawa tutakapofika beti la mwisho wataimba, watapiga machi ile ya haraka haraka. Watakuwa tunaanza mazoezi ya graduation ambayo tutaifanya siku ya graduation itakapotajwa na wageni rasmi watakapokuwa wamekuja wengine wa kufunga. Tutakapopiga beti la mwisho watapiga machi. Huko yaanza kupiga machi, maana kuna wengine hawajapiga machi tokea ndoa yao ilivyofungwa mpaka leo.
Tunaanza mambo upya. Haleluya! Mambo upya haya, anza mara moja.
Tutakwenda mbinguni na familia zetu, Watoto pia vijana nao wazee wetu, kwa jina la Yesu Mkombozi wetu atupaye kushinda.
Imba kwa nguvu zaidi.
Asante, asante Mungu, asante Baba kwa kutupatia familia. Leta amani na upendo, twende mbinguni na familia zetu. Kanisa lililo imara ni kwa sababu ya familia imara. Ndoa zilizo imara ndizo zitakazokwenda mbinguni. Bwana, tufundishe kutunza familia zetu, twende nazo mbinguni.
Asante, asante Baba,
Asante Baba kwa kutupatia familia. Leta amani na upendo, twende mbinguni na familia zetu. Asante, asante Mungu, asante Baba kwa kutupatia familia. Leta amani na upendo, twende mbinguni na familia zetu.
Haleluya! Unaweza kukaa. Hii ni mikutano ya raha, mikutano ya familia, mikutano yanayokufanya usikie uko karibu na Bwana. Na hili limeandikwa afya na raha. Sisi mikutano yetu ni ya afya na nini? Na raha. Kama umekuja una shida zinaondoka, tunakuwa na afya na nini? Na raha. Tena chakula kama dawa. Ukiwa una akili timamu, utakwenda utatafuta hiki kitabu cha chakula na nini? Na chakula kama dawa. Mimi nimekisoma sasa ni mwaka wa pili. Haka huyu mama mambo ambayo anayafundisha hutaweza kuyashika haraka haraka, lakini ukichukua hili jalada ukienda kulisoma pale itakusaidia wewe na familia yako. Na kwa kweli ninafurahi kuwa kwenye mkutano huu na Bahati pamoja. Nina bahati ya kuwa kwenye mkutano wa Bahati pamoja na Debora. Ninabarikiwa sana. Halafu pia na kitabu kingine ambako ukienda kule nyuma utakakuta kameandikwa shangwe katika maisha ya familia. Yale mengi ambayo utaona tunafundisha tunayaweka hapa yako kwenye hivi vitabu. Hivi vitabu kazi yake ni nini? Ni kukufanya wewe ukawe mwinjilisti huko nyumbani kwako. Yaani ukitoka hapa unaweza ukaenda ukajifunza nini cha kufanya. Jana nilifundisha somo linalosema siri nne za familia yenye furaha. Nikasema habari ya mama, baba kujipenda mwenyewe, baba kumpenda mke wake, baba kumpenda watoto wake, baba kumpenda Mungu wa mbinguni. Na ni mojawapo ya masomo yako kwenye vitabu hivi. Nenda kaangalie, kuna mambo hatua 7 za kutatua migogoro. Kuna vitu vingi, sitaki kusema mengi na kupoteza muda mwingi katika hili. Ukienda nenda kule wainjilisti wa vitabu, kuna vitabu vingi kule. Nenda usitoke bila kitabu chochote. Haleluya. Nenda usitoke bila, na bahati mbaya haviko vingi. Pia tuna t-shirt kule zimetengenezwa vizuri za NGBF. Hata mimi utanikuta nitaanza kuacha suti huko na kuanza kuringa. Unajua ukiwa hai tembea kama unapendwa. Hata kama ulikuwa upendwi, anza leo kupendeka. Sawa? Nenda katafute t-shirt kazichukue, nenda katafute mashati mazuri, nenda. Na siku ya Jumatano tutavaa wote hapa zile t-shirt zile. Na tutafanya hivi, tutapiga picha ambazo zitakwenda huko Jumatano. Nenda katafute t-shirt, nenda katafute chochote pale, nenda katafute kwenye haya au walivyoandaa, alafu tutasema tena siku nyingine. Na siku ya Alhamisi tutarekodi nyimbo za familia live hapa. Kwa nini tunasema nyimbo za familia? Kwa sababu tunataka familia ziwe na raha. Haleluya. Yaani hatukatai hizo nyingine, lakini leo tunataka familia zenye raha. Wangapi wanapenda raha hapa? Oh, Bwana awabariki sana.
Amen.
Nataka tuombe kidogo. Baba yetu na Mungu wetu, mchana wa leo utumie kwa wewe kuongea na watu wako, na mimi nikawe kipaza sauti. Nashukuru sana kwa wakufunzi waliotangulia. Mikutano hii na ikawe ni baraka kwa kila mmoja. Familia zetu zikawe bora kwa ajili ya kwenda mbinguni. Tusaidie, tubariki, tunaomba katika jina la Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Nitakwenda mbinguni na familia yangu. Hivi ni kweli umejiandaa kwenda mbinguni na familia yako? Na kama ukiulizwa, je, watoto wako wako hapo uko nao? Ukiulizwa mume wako kweli kweli anakwenda? Ukiulizwa mke wako naye anakwenda? Je, ni vizuizi gani vinaweza vikakufanya ushindwe kwenda na familia yako? Ninampenda sana katika kitabu cha Waebrania 2 fungu la 13 anasema mimi na watoto wangu niliopewa na Bwana tuko hapa. Mimi na watoto wangu niliopewa na Bwana. Lakini nataka niwaambie, kama nilivyoongea jana na juzi, shetani anapiga vita familia. Na anaelewa kwamba nikivuruga familia hao watu hawataenda mbinguni. Kwa hiyo anajua kwa mahali pa kupiga vita ni wapi. Anakwenda anapiga vita familia. Na akipiga vita familia, shetani anapata ushindi mkubwa. Kwa hiyo kama unataka majeshi yako yawe imara, nenda kaweke ulinzi kwenye familia yako kwa gharama yoyote ile. Na ndicho ambacho tutajifunza katika mikutano hii. Na kwa sababu nikiangalia takwimu za talaka, nikiangalia takwimu za migogoro, ninakwenda moja kwa moja katika kanisa la kipindi cha Ufunuo, kipindi cha Yohana. Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3 fungu la kwanza, Biblia inasomeka namna hii: na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliyo na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai, nao umekufa. Anasema ninajua unaonekana onekana wewe una familia, lakini familia imekufa. Unaonekana onekana kwamba wewe unaimba, lakini familia imekufa. Unaonekana kwamba wewe unatabasamu, lakini una migogoro ndani ya familia. Unaonekana wewe ni mchungaji, lakini kuna shida ndani ya familia. Anasema ninaangalia angalia, ninakuta kwamba kuna kifo katika familia. Anasema ninawaangalia katika kanisa la Sardi na yajua matendo yako. Nataka nikuambie, unaweza ukamdanganya Fue, sawa. Unaweza ukamdanganya yoyote, Pastor Sando ukamdanganya, unaweza ukamdanganya yoyote yule, lakini Biblia inasema Ninayajua matendo yako, ninayajua tena, ninayajua, na una jina la kuonekana uko hai, umehudhuria kwenye mikutano hii, sawa, unaonekana uko hai na unaonekana uko champion, unaonekana unafanya vizuri, lakini anasema una jina tu, lakini kwa ndani ikipimwa umekufa. Na nataka niwaambie rafiki zangu, hakuna ulinzi ulio mzuri kwenye familia kama kudai nguvu za Roho Mtakatifu kila siku. Nenda kadai, nenda haya mambo ambayo tunafundishiwa hapa, hata mimi ninajifunza hapa, kila siku ninajifunza. Huyawezi wewe mwenyewe. Omba nguvu ya Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, njoo nitengeneze haya mambo niliyafanya miaka mingi nikashindwa, yalinishinda, nimejaribu yamenishinda. Nataka nikuhakikishie, ukimwomba Roho Mtakatifu akija kwako atakufanyia wepesi katika kufanya haya yote, tena bila nguvu. Utashangaa tu unaruka hapa, unaringa, watu wanakwambia mama vipi? Anakwambia ndio hivyo tena, mwenzako niko ninapaa. Nataka nikuambie, ukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, yaliyo magumu kwa Mungu yanawezekana. Nasema katika kanisa la Sardi anaambiwa matendo yako yanafahamika, namna unavyokaa na mke wako inafahamika, hata ukificha inafahamika, vile unavyovificha ficha lile darasa letu la wakongwe inafahamika. Hata ukifikiria kwamba wewe ni mjanja mjanja, lakini Biblia inasema unafahamika, unafahamika, matendo yako yanafahamika. Tena anasema una jina la kuwa hai lakini umekufa. Na unajua kwenye familia ndipo ambapo Ukristo wote upo. Huwezi ukamdanganya mke wako kwamba wewe ni Mkristo wakati wewe sio Mkristo. Huwezi ukamdanganya mume wako kwamba wewe ni mke mcha Mungu wakati wewe sio mcha Mungu. Na huwezi ukawadanganya watoto wako. Hawa watu watatu huwezi ukawadanganya wakati huo Mungu anaona yale ambayo yanayotendeka. Nilikuwa nawaambia kanisa langu lile darasa la wazee, na nikawaambia hakuna kitu katika familia kama kupendwa. Ukitaka kupendwa, wewe ni mbinafsi. Ukitaka kupendwa, nenda some mafungu yote katika Biblia yanayosema taka kupendwa. Biblia inasema wapendeni, wapendeni adui zenu, wapendeni wake zenu, wapendeni waume zenu, fanyeni hivi kwa wengine, maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwamini. Aliupenda ulimwengu, alipoupenda alijitoa yeye mwenyewe. Kupenda ni kujitoa, kupenda ni kuachilia mambo, kupenda ni kukubali kunyenyekea kwa Mungu wa mbinguni, ndiko kupenda. Na katika familia, mgogoro mkubwa sana uliopo leo ni familia kuchukiana na kuwekeana viburi, kulipizana visasi, kutokusameheana baba na mama, na kuwekeana na kulimbikiziana viburi na visasi katika familia. Na nataka nikuambie, mahali ambapo ni rahisi kutengeneza uadui kuliko pengine ni kwenye familia, kwa sababu unakaa naye, unakula naye, unatembea naye, na unatakiwa uongee naye saa zote. Ndipo uadui unapoanzia. Na Biblia yangu inasema hivi katika Mithali 24 fungu la 17, usifurahi adui yako aangukapo, wala moyo wako usishangilie ajikwaapo. Kama shetani akiingia katika familia, cha kwanza anachotengeneza ni uadui. Anatengeneza uadui, anatengeneza chuki, Na adui akiwa ni mke wako au ni mume wako, mapambano ni makubwa sana. Adui wa ndani ni mgumu sana kuliko adui wa nje. Katika familia yako, kama unataka raha, hebu sema raha. Kama unataka raha, hebu sema raha. Tengeneza maisha yasiyo na uadui kwenye familia yako. Sina maana kwamba hamtakorofishana. Hayo madebe mawili yakikaa lazima yafanye nini? Lakini tengeneza mpango ambao hutakuwa na adui. Ukishakuwa na adui katika familia yako, utakwenda mbinguni kwa tabu sana. Inawezekana usiende tena. Kwa hiyo tengeneza na ushangilie. Na unajua nimesema haiwezekani. Wewe mwenyewe huwezi. Rafiki yangu, nataka nikuhakikishie huwezi mpaka mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, ukayaimarishe, ukapambane kwa magoti, ukamwombe Mungu. Na hii ninaizungumza waziwazi, uwe ni mzee wa kanisa, uwe ni mwanakwaya, mapambano ya kuwa na amani na familia ni mapambano ya mwovu. Anataka kuliangamiza kanisa, hana mahali pa kuliangamizia kanisa. Mwovu hana shida na wewe, mwovu ana shida na kanisa, mwovu anataka kuliteketeza kanisa. Na kuna mambo mazuri uliyoyasalia ulionayo, shetani anajua kwamba ukimpenda Mungu, ukiwa mwenye kukesha, ukikesha utapona na familia yako. Ndio maana chokochoko nyingi zinakuja. Katika mikutano hii tunataka tumuombe Mungu familia zetu twende nazo mbinguni, sisi na watoto wetu na wake zetu. Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, yale mambo ambayo kina Debora hapa anayazungumza, Mama Urio, pamoja yale mambo ambayo tulio nayo, ule upendo wetu tuliokuwa nao unaotaka kufa, Biblia inasema tukayaimarishe, tukayafufue. Ndio maana ya mikutano hii. Mikutano hii si hatukuja kukaa tu hapa, tumekuja kuyafufua yale yote ambayo unaona ninayashindwa, ninayafufua. Yale ambayo nimekuwa na kiburi nayo muda mrefu, ninayafufua katika jina la Yesu. Ninayafufua. Mimi mwenyewe siwezi, lakini Yesu anaweza. Haleluya! Na ndio maana ya kuja kwenye mikutano hii kwenda kuyaimarisha. Na anasema maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu. Mungu akiniangalia Fue, ananiambia mpaka mkutano huu uishe, utakuwa na vitu ambavyo lazima ukavibadilishe. Haijalishi wewe umekuwa mchungaji wa muda gani. Katika mkutano huu, mimi kwenye mkutano huu sikuja kuwahutubia ninyi. Nimekuja kujihutubia mimi mwenyewe na kujiambia Fue, badilika. Usipobadilika mbinguni huendi. Mbinguni sio mchezo, haijalishi una cheo gani. Mbinguni watakao kwenda ni wale ambao wanajikosoa kosoa. Mimi ni mbovu, ninataka nguvu za Mungu wa mbinguni. Haleluya! Ndivyo Mungu anavyotaka kuja kuyaimarisha mambo yetu yaliyosalia yanayotaka kufa. Ndio kazi ambayo Mungu anataka. Utawezaje kutambua familia yenye Roho Mtakatifu? Utawezaje? Utaiona familia jinsi ilivyo kwamba ina Roho Mtakatifu pale ambapo hiyo familia itakuwa na raha. Na nikisema raha, raha haiokotwi kwenye makopo. Raha ina gharama. Raha inatengenezwa. Raha inapaliliwa. Raha inataka Yesu aingie, aingie, afinyange finyange, aondoe maudhaifu, aje aingie ndani, alete raha. Raha haitapatikana kwa ujanja ujanja na kudanganyana danganyana. Raha haitapatikana mnapoendelea kukaa na kutokusameheana. Hivi karibuni nilikutana na mama mmoja, akaulizwa mambo gani ambayo unaona ni mzigo katika familia yako. Nafikiri tutayaongea kwenye lile darasa zito.
Akasema mambo ambayo yananiumiza kuliko yote ni wakati ninapokosea, ninaambiwa mambo yote niliyokosea tokea tumeoana na sasa na miaka zaidi ya 25. Yaani atasema mwaka fulani ulipika ugali haukuiva, mwaka fulani ndugu zangu walikuja ukaangalia kwa jicho baya, mwaka fulani, na ameandika. Kuna wanaume ambao wanaandika makosa yote waliofanyiwa na bila kufuta wanayaandika kila siku. Biblia inasema hivi, msipo wasamehe watu makosa waliowatendea, na Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi. Wale wanaoweka kwenye familia, wanaweka visasi na viburi, wanakaa navyo, sio kwenye familia tu. Nataka nikuambie, Biblia inasema dawa kubwa ya kuishi maisha yenye raha ni kusamehe. Ni kufanya nini? Kusamehe. Tena hasa anzia kumsamehe yule mtu wako wa karibu, wale watoto wako wa karibu, wale ambao wanakuuzi, wale wa karibu. Na kusamehe kutakuwa ni tabia yako, utaendelea, utaendelea, utaendelea. Lazima kusamehe iwe ni tabia yako kama unataka raha. Kama hutaki raha, endelea kutokusamehe. Nataka nikuambie, wasiosamehe ukiangalia sura zao tu unawafahamu, kwa sababu unaziona hata apewe mafuta ya lotion hayatatakata. Lazima usamehe. Lazima usamehe. Lazima watu waliokukosea kuanzia familia yako lazima uwasamehe kama unataka kwenda mbinguni. Katika Mathayo 6 fungu la 14, Biblia yangu ina maneno inayosema, nimesema ngapi? Fungu la ngapi? Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Kama ukimsamehe mtu wa kwanza ambaye ni rahisi kukukosea ni mke wako na mume wako na watoto wako. Kwanza mnalala kitanda kimoja, mnakwenda, anachelewa kupika, anawahi, anachelewa kuja nyumbani, ananguruma hapo nyumbani. Kama huna roho ya kusamehe bure bure, tena bila kuombwa msamaha, kusamehe bure bure, kumsamehe mke wako bure bure, tena haja kuomba msamaha, na umekuta yani unamsamehe tu. Nataka nikuambie, kama hiyo roho haijawa kwako ya kusamehe, hata wale waliokukosea, kama hujawa na roho ya kusamehe, wewe utakuwa ni masikini kupindukia katika ulimwengu huu. Samehe, samehe bure bure, samehe tena, samehe bila kuomba msamaha. Tena wale waliokukosea, ukimsamehe tayari wewe unakuwa na raha, unakuwa na amani, unakuwa na furaha, unakuwa na shangwe. Shangwe inaanza, shangwe inaanza pale ambapo unaanza kuwasamehe wale waliokukosea. Ukimsamehe, hata ukikutana naye njiani unamsalimia, kwa sababu wewe una shangwe, yeye hana. Kamwambukize hizo shangwe, na shangwe zitapatikana kwa wewe kumsamehe yule ambaye ni rafiki yako, ambaye ni adui yako jana na leo. Msipowasamehe waume zenu na wake zenu, Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi. Na nataka nikuambie, ukitaka raha ni kumsamehe mtu. Ukitaka bidhaa isiyo ghali kufanya ni kumsamehe mtu. Ukitaka bidhaa iliyo ngumu kuliko zote ukapambane na Mungu wa mbinguni, acha kusamehe. Kaa tu hapo, umekuja kwenye mkutano huu, lakini una watu wengi ambao umewawekea viburi na hamtasalimiana katika mkutano huu. Nataka nikuambie, aheri usingezaliwa ukaja kwenye mkutano huu. Mkutano huu lazima umwambie Roho Mtakatifu, mimi nimekuja hapa, nimekuja kwa ajili ya kuponya roho yangu, na nataka niende mbinguni mimi na familia yangu. Haleluya! Bila kufanya hivyo, utakuwa mkutano wote utakuwa hauna maana kwako. Tengeneza mambo ya familia yako. Unajua, nampenda Petro. Petro katika kusoma Mathayo 18 fungu la 21 kuendelea, ina kisa kizuri cha Petro.
Petro akamwendea Yesu na kimbelembele chake, akafika amemuuliza Yesu swala gumu kuliko yote. Akamwambia, Mwalimu, hivi ndugu yangu akinikosa mara 7 inaweza kumsamehe hata mara 7? Kiyahudi ukipigwa kofi mkono wa kulia, kushoto unafanya nini? Unarudisha, tit for tat. Akasema mara 7. Yesu akamwambia, oh, 7? Akamwambia sio 7 tu, hata 7 mara ngapi? Mara 70. Unajua alikuwa anasema kitu kikubwa kuliko vitu vingine vyote. Unajua alikuwa anasema nini? Anamwambia Petro, hey, wewe kichwa chako kilivyo, hawa watu wanavyokuudhi, wewe kazi yako ni kusamehe. Alafu kichwa chako kilivyo huwezi kusahau. Nani anayesahau mambo aliyofanyiwa vibaya? Nani anaweza akasahau yule mwanamume wa kwanza aliyekubikiri, sema kubikiri inaeleweka. Nani anasahau? Nani anasahau yule ambaye alimfanyia ujeuri? Nani anayesahau? Mimi nakumbuka hata mambo ya zamani niliyofanyiwa, ninakumbuka. Lakini Yesu alitoa dawa, ukikumbuka unasamehe. Yaani kuna watu ambao amekufanyia vibaya, ukimuona ukikumbuka unasamehe. Mara ya pili ukikumbuka, ukimuona, kusahau hutasahau, unasamehe. Mara moja unasamehe, ukikutana naye mara 100 unasamehe, mara 200 unasamehe. Ukikutana naye roho itakata kap, nimekuona yule, lakini unasamehe kila dakika, unasamehe, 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 unasamehe. Bila hivyo, nataka nikuambie utaingia mbinguni kwa tabu, tena ukiwa umechoka sana. Samehe. Mke wako amekukosea, samehe. Wasiosamehe mbinguni hawataenda. Biblia imesema usipowasamehe waliokukosea, hata Baba yako wa mbinguni hata kusamehe wewe. Alafu unajua kusamehe sio kusuluhisha mambo tu bora liende. Mwingine anakuja anasema kuna ile kitu wanachoita wazungu wanaita win-win situation. Yaani unawafanya huyu ajisikie ameshinda na huyu ajisikie ameshinda. Kusamehe ni kusamehe. Ukimsamehe umefanya nini? Umemsamehe. Samehe, nenda katengeneze maisha yako, songa mbele. Usipofanya hivyo, Baba yetu wa mbinguni hata kusamehe na wewe. Yesu akamwambia sio mara moja, sio mara mbili. Na katika Wakolosai 3 fungu la 13 anasema mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo nanyi. Kama Bwana alivyowasamehe. Unawekeana viburi. Na nataka nikuambie, wanaowekeana viburi na wasiosamehe ni sawasawa na wavuta bangi. Yaani wewe kama usamehi mtu alafu unadharau yule ambaye anavuta bangi, na wewe ni sawasawa na mvuta bangi. Kuna gazeti moja la New York Times la Marekani limeandika wasiosamehe wanapata magonjwa mabaya, magonjwa ya kansa. Nenda kawaulize, wanasema walifanya research, wakaenda kuangalia wasiosamehe, kakuta akikosa kansa anapata kisukari, akikosa kisukari anapata pressure, asiyosamehe anapata ile mama Kaitira alikuwa anasema msongo anapata. Wasiosamehe, nataka kuambia wasiosamehe ni masikini hata kama wanatembea, wamekufa. Biblia inasema, angalia kanisa la Sardi linaambiwa unaonekana una jina lililo hai, lakini tukichunguza mambo yako wewe usamehi, wewe una matatizo. Nenda kafufue yale mambo yaliyokufa, fanya mambo mazuri, tengeneza familia yako iwe na raha, acha kulimbikiza mambo, utakuwa na raha katika maisha haya tulio nayo. Kusamehe sio kitu rahisi. Kusamehe hakutokani na mwanadamu. Kusamehe ni lazima Mungu aingie ndani, lazima Mungu aje afanye makao yake ndani, ndipo utakuwa na roho ya kusamehe. Utawasamehe hata wale watu ambao wana mpango wa kufukuza kazi, wana mpango, wanatengeneza mbinu ufukuzwe kazi, lakini Mungu ukiwasamehe wewe unapata baraka, utapata baraka za Mungu. Tena nataka nikuambie, orodhesha majina ya wale watu wote ambao unafikiria ambao ni maadui zako. Anza wa kwanza, nenda wa pili, wa tatu, nenda kaandike pale kwenye kichwa, kwenye kitanda chako, hawa ni maadui zangu. Amka, piga magoti, mwambie Mungu nimewasamehe. Nataka nikuambie mbinguni ni vigelegele huko kwamba umewasamehe. Haleluya. Anzia kwa watoto wako. Nimemsikia Mama Urio akisema usiwalaani, usiwalaani. Wote wasiosamehe wanalaani wenzao. Wote wasiosamehe wanajiandaa kwenda jehanamu. Familia zisizosamehe sio familia zenye raha. Tengeneza raha, samehe, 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 samehe. Nataka nikuambie Mungu wa mbinguni atakusamehe wewe kwanza, maana sisi ni wanyonge. Nataka nikuhakikishie kusamehe sio tabia ya mwanadamu, ni tabia inayotoka kwa nani? Umeshawahi kupanda mahindi kwenye mwamba, kwenye jiwe yakaota? Haiwezekani. Ndivyo ilivyo ambavyo mwanadamu asivyoweza kusamehe. Mwanadamu hawezi kusamehe mpaka apate nguvu ya kupanda mahindi katika mwamba, mwamba wa Yesu Kristo. Tukiwa na Yesu Kristo, kama alivyosema, samehe 70 mara 70, na sisi tutaweza kusamehe. Haleluya. Na hiyo sio tabia yetu, ni tabia ya nani? Ya Mungu wa mbinguni. Katika mikutano hii tulio nayo, tumekuja kusema neno moja, tunataka kwenda mbinguni na familia zetu, na katika kusamehe tutaziombea sana. Na leo tuna mpango maalum wa kuomba kwa ajili ya vijana. Leo tutaomba kwa ajili ya vijana. Tutengenezewe vijana ambao wana roho ya kusamehe. Watawasamehe wazazi wao, watawasamehe majirani zao, watawasamehe hata wale waliowabaka, watawasamehe wale waliowafitini. Vijana wote ambao hawajaoa wala kuolewa, wanataka baraka za Mungu, waje hapa mbele. Tunataka tufanye maombi maalum kwa ajili yao. Sitachelewa maana sina muda wa kubembeleza watu ambao wanajua wanachotakiwa. Tunataka tufanye maombi maalum kwa ajili yao. Tunataka tufanye wapate wake wazuri, wapate waume wazuri, wapate mibaraka mikubwa. Hapa chini tu kwenye nini, Mama Debora atakuja hapa, atawaweka mikononi mwa Bwana. Nataka vijana waje hapa mbele wanaosema tunataka baraka za Bwana katika mkutano huu. Tunataka baraka za Bwana, yale mambo ambayo yanatushinda. Kuna watu ambao wameshatuzini tayari, wameshatuharibu, lakini sasa tunataka tubadilishe maisha. Tunataka sisi tunawasamehe, lakini na sisi hatutaendelea kufanya dhambi tena. Tunataka vijana ambao watasimama imara, watakaomtetea Yesu katika mikutano hii. Tunataka mabadiliko makubwa. Tunataka kwenda mbinguni na watoto wetu, lakini tunataka kwenda mbinguni pamoja na vijana wetu. Tunataka kwenda mbinguni na wazazi wetu, kwa sababu unakuja, usichelewe. Hatuna muda wa kuchelewa, tunakwenda na muda sana. Njoo, tunataka tuombe kwa ajili yako. Na najua kuna wengine humu ndani wanataka kuolewa lakini hawawezi kusema, lakini watamwambia Mungu, Mungu atafanya. Huyu mama ataomba kwa ajili yao. Ataomba, na ninaomba Mungu wa mbinguni, maombi yoyote atakayotolewa hapa, Mungu wa mbinguni pia. Na ndicho ambacho tunachotamani kukifanya katika mikutano hii. Leo ni siku maalum ya kuomba kwa ajili ya familia zetu. Kama una mtoto yuko kijana ambaye anataka maombi maalum, leo ni siku ya vijana, tunataka tuwaombee. Kama mama kuna kijana wako yuko nyumbani lakini hajaja hapa, Na amekusumbua muda mrefu. Na leo wakati tunaomba hapa, omba kwa ajili ya vijana wako. Kwanza uwasamehe, na wewe usamehewe kwa zile laana ulizowapatia, kusudi Mungu afanye miujiza katika mikutano yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini na wewe usisimame huko mahali ulipo wakati tunaomba kwa ajili ya vijana? Na wakati tunaomba, mwambie Bwana afanye miujiza kwa kijana wako. Wako shuleni wengine, wengine wako mbali. Wakati mtumishi wa Mungu Mama Urio anapokuwa anaomba, na wewe omba kwa ajili ya familia yako. Mikutano hii hatutawaacha vijana. Tunataka kwenda mbinguni na vijana wetu. Haleluya. Tunataka kwenda mbinguni na nini? Na vijana wetu. Hatutaki bora vijana, tunataka vijana bora tena wa hali ya juu ambao wanajua cha kufanya ni nini. Bwana tusaidie, tubariki. Tunapokuwa kwenye mikutano hii, tengeneza mambo ya familia yako katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu uliye hai, wewe ni Baba kwa kutuumba na ni Baba kwa kutukomboa. Jina lako litukuzwe. Asante kwa kutupatia nafasi hii ya pekee mbele zako. Baba, tukurudishie nini kwa wema na fadhili zako kwa yale uliyotutendea?
Amina.
Hatuna. Asante kwa kutupatia watoto hawa na vijana hawa. Asante Baba kwa mbaraka huu. Mara nyingi tumekukosea kwa mbaraka huu. Tumewalaani kwa vinywa vyetu. Katika jina la Yesu tunatangua yale yote tuliyoyanena kinyume na watoto hawa.
Amina.
Zile laana zote Baba zilizowekwa juu yao tunaziharibu katika jina la Yesu.
Amina.
Laana kwa njia ya uchawi, kwa njia ya kurithi katika ukoo, laana za familia, katika jina la Yesu tunaziharibu na kuziteketeza.
Amina.
Baba wa mbinguni, Mungu mwenye nguvu na uweza, watoto hawa tunawaweka mikononi mwako.
Amina.
Wasaidie kuzikimbia tamaa za ujana.
Amina.
Uasherati kidogo, kuonjaonja visivyostahili, pombe, sigara kidogo, tunaviharibu katika jina la Yesu.
Amina.
Wasaidie kusimama imara, mavazi yasiyofaa, minyoo ya kidunia na kila aina isiyostahili, kiburi, ujeuri, Baba wa mbinguni, uzinzi kidogo wameanza, wasaidie wasimame imara.
Amina.
Katika kundi hili na wengine wamebaki kule, ikiwa wako ambao wana mahusiano na wasioamini, Mungu wangu ninayekuabudu, kaharibu mahusiano yale, maana wewe umesema tusifungiwe nira na wasioamini.
Amina.
Haribu mahusiano yasiyostahili na watoto wetu, wapatie wenzi wanaoamini kama wao, wapatie waume, wapatie wake katika jina la Yesu. Watoto ambao hawana cha kufanya, wamekaa wakisema hawana kazi, Baba, fungua macho yao, waoneshe fursa zinazowazunguka. Bariki kazi za mikono yao, wafanye kuwa baraka kwa kanisa lako na kwa wazazi wao.
Amina.
Washindie pale wanaposhindwa. Baba, imani zao ziimarishe, waongezee imani, wakaishi sawasawa na wema wako. Katika mikutano hii watoke wakiwa wamepona katika jina la Yesu. Wale wanaosoma wapatie akili zenye akili. Umeahidi ya kwamba watoto wetu watakuwa vichwa na sikia, kawasaidie.
Amina.
Wanaoendelea kufanya mitihani, Baba, kawaangalie watoto wetu na tunajikabidhi mikononi mwako. Kundi hili tukilificha mbawani mwako.
Amina.
Adui asiwaone tena katika jina la Yesu.
Amina.
Simama imara Baba na uwatetee, maana hawana nguvu.
Amina.
Tembea nao sasa na milele yote. Ikiwa yuko mtoto ambaye hakupendi, hapendi kuzungumza na wewe kwa njia ya maombi na kwa njia ya neno lako, washa moto wa upendo ndani ya moyo wake ili akakupende siku zote za maisha yake, katika jina la Yesu. Amen.
Bwana awabariki. Nashukuru sana kwa ombi maalum hilo. Bwana awabariki sana.